Pamoja na kwamba Rayvanny haifanyii tena promotion album yake Sound from Africa, haimaanishi kwamba haiendi, inakwenda na inakwenda kwa kasi kweli kweli, kimya kimya. Na moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi kutoka katika album hiyo ni Senorita, ambayo amemshirikisha Maître Gims, msanii mwenye asili ya Congo, anafanyia muziki nchini Ufaransa. Sasa hii hapa ni ngoma ambayo kuna hizi video ambazo zinaonesha mashabiki mbalimbali wa ngoma hiyo wakicheza hiyo style na kuupload kupitia TikTok. Kwa hiyo kwenye TikTok inafanya vizuri sana, na sasa hivi jumla ya streams ambazo imezipata ni zaidi ya milioni 10 tangu album hiyo itoke. Yaani ngoma hii tu Senorita yenyewe kwa pamoja imepata streams zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba hii ni ngoma ambayo kama video ikitoka, kitu ambacho tayari Rayvanny ameonesha kwamba inakuja ama ipo mbioni kufanyika, basi itakwenda mbali zaidi. Ametumia Instagram kushare mafanikio ya Senorita na kuandika "Global Tunes 10 million Senorita, get ready for the video." Akamtaga Gims, "Let's do it king, 10 million just audio," na akaweka emoji ya kunyoosha mikono, "Sound from Africa," na akaandika #SFA my brother Estukizi. Na Estukizi akacomment hapa akisema "They know when it comes to Zombie X Chui is a worldwide." So ni hakika kabisa kwamba hii ngoma inabidi waifanyie userious kwa sababu naona ikifanya mambo makubwa. And by the way, album hii Sound from Africa, pamoja na kwamba Rayvanny ame move on kufanya vitu vingine, lakini bado kuna hits nyingi sana ambazo zimo humu zinaweza kufanya vizuri sana. Kwa mfano, ngoma nyingine ambayo nahisi Rayvanny kama akiichukulia serious akatoa video yake ni hii inayoitwa Tingisha, track number 6, alimshirikisha Aminax. Huyu ni msanii kutoka Morocco. Halafu kuna hii kolabo nyingine ambayo amefanya na Nasty C inaitwa Bebe. Hii ni ngoma nyingine ambayo kama akifanyia serious vile vile na yenyewe itaenda mbali sana. Kuna Baby pia akamshirikisha Rolin kutoka South Africa. Kwenye album yake kuna hits nyingi sana ambazo ameachia EP, kaachia na vitu vingine ambayo of course zinafanya watu wazisahau hizi ngoma, lakini kama akizichukulia serious kwa maana ya single single kutoa video, hii album ina hits nyingi sana. Na hizi hits ambazo nazungumzia hapa ni international tu, kwa sababu unaona kashirikisha wasanii wakubwa kutoka mataifa mengine.